نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله رب العالمين. يقول الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu Mtume alayhi salatu wassalam, ninakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya aliyoyaamrisha Allah na kuepuka makatazo yake Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea fadhila za uchamungu anasema Allah jalla wa ala: walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, nanyi pia tunakuhusieni, anittaqullah, kwamba muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, katika mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam pana mazingatio makubwa kwa kila ambaye atatega sikio na kuyafahamu yale ambayo yamekuja kutoka kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Kwani katika mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kama Mtume alayhi salatu wassalam anaposema, hakuna chochote ambacho kinapeleka katika pepo isipokuwa nimeshakubainishieni, nimeshakufundisheni, na hakuna chochote ambacho kinapelekea motoni na kuweka mbali na pepo ya Allah ila nimeshakubainishieni. Na tambueni enyi Waislamu, miongoni mwa yale ambayo ametufundisha Mtume alayhi salatu wassalam na kuyabainisha ni ubaya wa kuyafanya madhambi. Bali Mtume alayhi salatu wassalam akabainisha baadhi ya madhambi na baadhi ya adhabu zake hapa duniani hata kabla ya akhira. Amepokea al-Imam Ibn Majah rahimahullah kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abdullah ibn Umar: aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ya ma'shara al-muhajirin khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwageukia masahaba na akawaambia, ya ma'shara almuhajirin, enyi makundi ya wahajiri mliohamia kutoka Maka kwenda Madina, khamsun, kuna mambo matano, idha btulitum bihinna, kama mtapewa mtihani wa mambo hayo matano, hali itakuwa ngumu mno. Wa a'udhu billahi an tudrikuhun, na mimi mtume wenu najikinga kwa Allah na kuombeni kwa Allah akukingeni msiadiriki mambo hayo matano. Naam, Wao wameombewa dua na Mtume alayhi salatu wassalam, na hayakuwadiriki kama ambavyo yametudiriki sisi tuliofuatia baada yao. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin hatta fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja jambo la kwanza akasema, haitodhihiri zinaa katika jamii ya watu wowote wale mpaka ikawa inatangazwa na watu wanafanya jambo hilo bila kuona haya, illa fasha fihim at-ta'un, ila kutaenea kwa watu hao maradhi ya tauni, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim, na yataenea kwa wao maradhi mabaya yenye kuambukiza ambayo hayakupata kupita kwa watu wao wa kale waliowatangulia. Hili ni jambo la kwanza ambalo Mtume alayhi salatu wassalam anatuelezea kwamba likienea katika jamii, jamii hiyo itasibiwa na maradhi ambayo hayajawahi kupita kwa watu wa kabla yao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea jambo hili la pili akasema, walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bisinin wa shiddati almauna wa jawri sultani alaihim, na wala watu hawatopunguza vipimo vyao katika hali za kuwauzia wenzao, wakawapunja katika vipimo vya ujazo na vipimo vya uzito, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa watu hao wataadhibiwa katika miji yao kwa kuletewa ukame, wa shiddati almauna, na gharama zinakuwa kubwa kwao, wa jauri sultani alaihim, na watawala ambao ni madhalimu watawatawala, watu ambao watakuwa na tabia ya kuwapunja watu katika vipimo vyao. Unakwenda kununua, anakupunja kiasi fulani katika kile kipimo anachokupimia. Adhabu ambayo itaipata jamii yenye watu hao ni jamii hiyo kukumbwa na ukame wa muda mrefu, lakini kadhalika kupata shida na gharama katika matumizi yao ya kila siku. Kadhalika wajauri sultani alaihim, na watawala ambao ni madhalim watawatawala watu hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalielezea jambo hili la tatu nalo akasema Mtume alaihi salatu wassalam, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra minas samaa walaula albahaimu lam yumtaru, na watu hawatozuia zaka za mali zao wakawa hawataki kutoa zaka, illa muni'u alqatra minas samaa, isipokuwa watu hao wataadhibiwa kwa kuzuiliwa mvua isinyeshe kwa wao. Muni'u alqatra minas samaa, watazuiliwa mvua itokayo mawinguni isinyeshe mvua. Walaula albahaimu lam yumtaru, na lau isingelikuwa ni wanyama pasingenyesha mvua kabisa, kama watu hawatotoa zaka za mali zao. Na hapa tukianza kufuatilia, unaweza ukute Muislamu ambaye anaswali kila siku hajui zaka ni nini, hajui ni kiwango gani mali yake ikifika atoe zaka na atoe kiwango gani ampe nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walam yamna'u zakata amwalihim, na hawatozuia zaka za mali zao wakaacha kutoa zaka, illa muni'ul qatra minas samaa, isipokuwa watazuiliwa mvua itokayo mawinguni, haitonyesha mvua. Walaula albahaimu lam yumtaru, na kama sio wanyama pasingenyesha mvua kabisa. Yawezekana mvua zinazonyesha ni kwa ajili ya manufaa ya wanyama na wadudu na pengine manufaa ya viumbe vingine ambavyo havikumwasi Allah Jalla wa Ala, lakini wanadamu tuliopo kwa kosa la kutotoa zaka katika mali zetu ni sababu ya mvua kutonyesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea na jambo hili la nne, akasema alayhi salatu wassalam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wayatakhayaru mimma anzala Allah, na maadamu Hawahukumu watawala wao kwa mujibu wa mafunzo ya kitabu cha Allah na wakakhitari kile alichokiteremsha Allah, illa jaala Allahu ba'sahum bainahum, Allah ataweka uadui baina yao. Allah illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, isipokuwa Allah atawasalitishia adui asiyetokana na wao. Fa akhadhu ba'dha ma fi aidihim, maadui hao watachukua baadhi ya vile ambavyo vipo mikononi mwao. Mkiwa mna watawala ambao hawahukumu kwa mujibu wa mafunzo ya kitabu cha Allah na mafunzo ya sunna za Rasulullah alayhi salatu wassalam, adhabu yake ni kusalitishiwa maadui ambao watakuja kuchukua baadhi ya vitu vyenu mlivyokuwa mkivimiliki. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja jambo la tano, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasuli illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, na hawatovunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake. Ahadi ya Allah ni kumwabudu yeye na kutomshirikisha na chochote, na ahadi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale maagizo ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameyaacha kwa umma wake. Ikiwa watu watavunja ahadi ya Allah na ahadi ya mtume wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa sallatallahu alaihi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah ataweka ugomvi wao, machukizo yao baina yao, wakawa ni watu wasioelewana katika dini yao, wakawa ni watu wasioafikiana, kila siku wanatengana na kukatana na kuhamana na kusemana. Haya, hii ni jazaa ya kuacha ahadi ya Allah na ahadi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, katika mambo haya matano ambayo ameyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam na adhabu zake kwa wale ambao watayafanya, ni mafunzo na ni makemeo makali kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatakikana tujiepushe na mambo haya ili zisitusibu adhabu hizi ambazo zimetajwa na Mtume alaihi salatu wassalam. Allah jalla wa ala anasema, wadharu dhahira al-ithmi wa batinah innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaktarifun, na yawacheni madhambi yaliyodhihiri na yaliyojificha, kwani wale ambao wanayachuma madhambi watalipwa kwa sababu ya yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Aqulu ma sami'tum fastaghfirullah innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله رب العالمين. يقول الله جل وعلا: إن للمتقين مفازا. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فاتقوا الله جل وعلا في الإسلام والسنة، وعليكم بأخذ الكتاب والسنة على ما فهمه سلف هذه الأمة. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا: وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. يقول الله جل وعلا في الحديث القدسي: أيها الناس، أيها الناس، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن الله يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته الكرام وثلث بكم أيها المؤمنون لعلكم تذكرون. فقال جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. يقول القائل: إن شئت من بعد الضلالة تهتدي، صل على الهادي البشير محمد. يا فوز من صلى عليه فإنه يحوي الأماني بالنعيم السرمدي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح له سماع المواعظ قلبه وأذنيه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنقذ المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين، وأخرجهم منه أذلة صاغرين، وأعده يا ربنا إلى بلاد المسلمين. اللهم أقر أعيننا بإعادة المسجد الأقصى إلى بلاد المسلمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في فلسطين وفي مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم كن لهم معينا وظهيرا ومؤيدا ونصيرا. وصلى الله على نبينا محمد.